Hebu tuwe wakweli. Maduka 9 kati ya 10 yanayofunguliwa yanafeli ndani ya mwaka mmoja. 9 kati ya 10. Lakini kwanini? Na muhimu zaidi, utahakikishaje duka lako sio mojawapo? Watu wengi wanafikiri ni kwamba sababu wamiliki hawafanyi kazi kwa bidii. Sio kweli. Wengi wao wanapambana usiku na mchana. Tatizo sio kufanya kazi kwa bidii. Tatizo ni kufanya kazi bila kujua siri kubwa. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuendesha duka na kuendesha duka linalotengeneza pesa nzito tena kwa kasi. Leo sitakupa ushauri wa kawaida wa fanya utafiti wa soko. Hapana. Leo ninakupa siri 5 za moto ambazo matajiri wa maduka wanazitumia kila siku kugeuza mtaji mdogo kuwa mamilioni ya pesa. Hizi ni siri za ndani zitakazokuepusha na mitego inayoua biashara nyingi na kuifanya biashara yako ilipuke kwa mafanikio. Kama uko tayari kuipa biashara yako msukumo ambao hujawahi kuuona, basi usiende mbali. Kaa nami hadi mwisho wa video hii. Sasa ngoja nikueleze siri 5 ambazo matajiri wa maduka hutumia na kupata mafanikio kama zifuatazo. Siri ya kwanza ni kugeuza mfumo uwe mteja kwanza na bidhaa baadaye. Hili ndio kosa namba 1 linaloua biashara nyingi. Mjasiriamali anapata pesa, anakimbia kununua bidhaa anazohisi yeye ni nzuri na anajaza duka lake. Halafu anakaa na kusubiri wateja. Rafiki yangu, hiyo ni tiketi ya moja kwa moja ya kufeli. Geuza mchezo mzima. Wamiliki wa maduka wenye akili hawaanzi na bidhaa, wanaanza na mteja. Wanaishi kwa sheria moja tu, mteja kwanza, bidhaa baadaye. Kwa hiyo kabla hata hawajatumia shilingi moja, wanageuka kuwa wapelelezi. Wanajiuliza, watu wanaoishi hapa ni kina nani? Wanafunzi? Familia? Wafanyakazi? Shida yao kubwa ni nini? Kitu gani wanahangaika nacho? Maduka mengine yanawakosea wapi? Fikiria hili. Unafungua duka karibu na chuo kikuu. Mfanya biashara wa kawaida atajaza unga na mchele. Lakini wewe ambaye unajua hii siri, utajua mwanafunzi anataka vitu vya kasi. Juisi, biskuti, vocha na labda huduma ya kuprinti na fotokopi. Unatafuta shida iliyopo na unakuwa suluhisho la papo kwa papo. Biashara ya duka sio kuuza unachokipenda wewe, ni kuuza kile ambacho mteja anakililia. Ukijua wanachotaka, kila bidhaa unayoweka kwenye rafu itakuwa ni mwenyewe tayari. Na hapo ndipo pesa yako itaanza kuingia kama maji. Siri ya pili, achana na kodi ya pango nafuu. Tafuta sumaku ya wateja. Kila mtu anapenda kupiga kelele. Location, location, location. Lakini asilimia 99 ya hao watu hawaelewi maana halisi. Wanafikiri eneo zuri ni lile lenye kodi nafuu ya pango. Hilo ni kosa kubwa. Kuchagua eneo kwa sababu ya unafuu wa kodi ya pango ni kama kununua gari bovu kwa sababu tu unapenda rangi yake.
Siri hii ni kujua uchawi wa eneo na kutengeneza kitu tunachokiita sumaku ya wateja. Eneo bora sio lile lenye watu wengi, ni lile lenye watu sahihi na ambalo linaonekana. Hebu fikiria maduka haya mawili. Duka la kwanza liko kwenye kona ya barabara kuu, karibu na kituo cha basi. Kila mtu analiona. Duka la pili limejificha kwenye kichochoro. Kodi yake ya pango ni nusu ya duka la kwanza. Mfanya biashara asiyejua siri atarukia duka la pili kwa sababu ya kodi nafuu na atafeli. Yule mjanja anajua kuwa ile kodi ya ziada anayolipa duka la kwanza ni gharama ya tangazo lake la kudumu. Duka lake linakuwa bango linalojiuza masaa 24. Linawavutia wateja kama sumaku. Hata akianza na bidhaa chache, lile eneo litahakikisha anapata wateja kila siku. Kwa hiyo usiangalie kodi ya pango, angalia thamani. Eneo ndilo mtego wako namba moja wa kunasa wateja. Usikubali kuanguka kwenye mtego wa kodi ya pango nafuu. Siri ya tatu ni pesa ya duka sio pesa yako. Hii ndiyo siri ngumu zaidi kwa wengi wenye maduka, lakini ndiyo yenye nguvu kuliko zote. Wajasiriamali wengi wakiona pesa kwenye draw wanahisi ni yao. Wanaanza kula faida kabla biashara haijatembea. Anachukua 10,000, anakunywa chai, ananunua vocha. Hii ni simu. Unaua mtaji wako taratibu. Hii ni sumu na unaua mtaji wako taratibu. Siri ya tatu ni sheria isiyovunjika. Pesa ya duka sio pesa yako. Tangu siku ya kwanza, lione duka lako kama chombo tofauti. Tenganisha fedha zako na za biashara kabisa. Fanya hivi yafuatayo sasa hivi. Kwanza, fungua akaunti ya benki tofauti na ya biashara yako. Mbili, mauzo yote ya siku yawe yanaingia kwenye mfumo wa biashara. Tatu, jilipe mshahara. Ndiyo, jilipe mshahara kama mfanyakazi. Hata kama ni mdogo kiasi gani, jilipe. Hiyo ndiyo pesa yako. Pesa yote iliyobaki ni ya duka. Nne, faida yote inayopatikana usiile. Irudishe kwenye biashara. Ongeza bidhaa, boresha duka. Sikiliza huu uchawi. Ukirudisha faida shilingi 10,000 tu kila siku, baada ya mwezi umeongeza mtaji wa 300,000. Baada ya mwaka ni zaidi ya milioni 3.5. Hivi ndivyo duka dogo linavyokuwa supermarket. Siri ya nne: acha vita vya bei, jenga ngome ya thamani. Kila mtaa una ushindani. Mfanya biashara wa kawaida akiona ushindani anawaza kitu kimoja tu: ngoja niuze bei rahisi. Anashusha bei ya bidhaa zake. Jirani yake naye anashusha. Hizi ni mbio za kuelekea shimoni. Mwisho wa siku wote mnauza bila faida na mnachoka bure. Hii siri ya nne, watu waliofanikiwa hawashindani kwa bei, wanashindana kwa thamani. Thamani ni kubwa kuliko bei. Thamani ni kile mteja anachokipata na kuhisi anaponunua kwako.
Thamani ya vitu kama vile: 1. Huduma ya kifalme, unawasalimia wateja kwa furaha, tabasamu halina gharama. 2. Usafi wa ajabu, duka lako linang'aa na linavutia. 3. Uaminifu wa 100%, hauwauzii wateja wako vitu ambavyo vimeharibika. Na 4, urahisi, unamsaidia mteja kubeba mzigo. Watu wako radhi kulipa shilingi 200 zaidi kama watapata huduma bora, duka safi na uaminifu. Duka linalopigana vita vya bei linapata wateja wa siku moja. Duka linalolenga ngome ya thamani linajenga mashabiki wa maisha. Watarudi tena na tena na wataleta na wengine. Acha kupigana vita ya bei, jenga ngome yako ya thamani. Siri namba 5 ni kuwa inahusu silaha ya kukua. Kuwa na njaa ya data. Kuendesha duka kwa makisio ni kama kuendesha gari usiku bila taa, huku umefumba macho. Ajali ni lazima itatokea. Mfanya biashara wa kawaida ukimuuliza ni bidhaa gani inalipa zaidi, atasema nadhani ni sabuni. Huo ni uchawi. Siri ya tano ni silaha yako kuu na ni kuwa na kiu ya data. Wamiliki wa maduka wanaokuwa wana njaa ya kujua namba za biashara zao, na huhitaji kompyuta ya gharama. Daftari dogo na kalamu vinatosha. Kila siku kabla ya kufunga duka lako, andika mambo haya. 1. Mauzo ya siku, yaani umeingiza shilingi ngapi leo. 2. Bidhaa nyota, yaani ni vitu gani vinakwisha kama moto. 3. Bidhaa zilizolala, yaani ni vitu gani vimekaa tu vikila mtaji wako. 4. Faida halisi, yaani kwa kila bidhaa unapata faida kiasi gani hasa. Ukianza kufanya hivi, utaanza kuona picha halisi. Utagundua ingawa sukari inanunuliwa sana, faida yake ni ndogo mno ukilinganisha na juisi. Utajua ni bidhaa zipi za kuondoa na zipi za kuongeza mara mbili. Data inakuwa dira yako. Unaacha kubahatisha na unaanza kuendesha mashine ya kutengeneza pesa. Hitimisho. Basi hebu tupitie kwa kasi hizi siri 5 za ushindi kama unafanya biashara ya duka la rejareja. Namba 1 nimesema mteja kwanza na bidhaa baadaye. Namba 2 nimezungumzia uchawi wa eneo la kufanyia biashara, yaani uchaguzi wa eneo sahihi. Namba 3 nimeeleza swala la pesa duka, pesa za duka ni sio pesa zako, kwa maana kwa usichanganye pesa za duka na matumizi yako binafsi. Namba 4 nimezungumzia juu ya umuhimu wa kujenga thamani na sio swala la kupunguza bei kama unataka kupata wateja wa kutosha. Namba 5 na ya mwisho ni kuwa na njaa ya data, ni kuwa ujenge utaratibu wa kuwa na kadaftari au hata kama ni kompyuta na kuingiza information au data yote ya muhimu inayohusiana na duka lako. Hizi sio nadharia tu. Hizi ni mbinu zilizothibitishwa ambazo zitabadilisha duka lako la kawaida kuwa himaya ya biashara. Sasa naona ni zamu yako. Kati ya hizi siri 5 nilizokueleza, ni ipi imekuchoma zaidi na unaahidi kuanza kuitumia kuanzia leo au kesho? Niandikie kwenye sehemu ya maoni hapo chini sahihi sasa hivi na nitaisoma, na kawaida yangu ninasoma kila maoni.
Asante kwa kuwa nami hadi mwisho, na kwenye video ijayo ni tutatazama kwenye mada ambayo ni nzuri zaidi. Hii inahusu jinsi ya kuwapata wauzaji wa jumla wanaouza bei nafuu na hata kukukopesha ikiwezekana. Je, hii hutaki kabisa? Kama hutaki kukosa hiyo, hakikisha umesubscribe na umegonga hicho kikengele ili uweze kusikia hiyo mada inayokuja. Tukutane kwenye video ijayo. Asante na karibu tena.